Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Moskambi FG na leo kwenye screen Alexander TV Online nimekusogezea moja bimdada ambao anakubalika kwa hapa kwetu kwa mambo fulani hivi, ila tutaenda kujua kani mambo gani au hivi. Pia ni mapiskali ambao anakubalika pia, ukimwangalia mtoto tabasamu, mtoto wa mama, sura sitaki kuongea sana, inakuaje?
Fresh.
Makaa mishe vipi?
Yeah. Ni fresh tu.
Ya kwanza umependeza, unaonekana mzuri sana,
Asante. Asante pia.
sio?
Mm.
Ya, na pia tungependa kwanza tufahamu jina lako, unaitwa nani?
Georgette.
Unaitwa Georgeta, au sio?
Mm.
Ya Georgeta, labda jina la ambao unafahamika nalo sana
JR.
JR, au sio?
Mtoto wa mama mkwe.
Mtoto wa mama mkwe, au sio?
Yeah. Yeah.
JR, nani alikupa hilo jina?
Ah, ni watu tu wa kawaida ndo walinipatia hiyo jina, maana nimefanana na jina langu.
Au sio?
Yeah.
Unaonekana mzuri sana JR, jina zuri Georgeta, jina zuri pia. JR mwenyewe sasa ndo hatari sasa,
Acha kunichekesha bana.
au sio?
Yeah.
Yeah. Hivi JR anajishughulisha na nini?
Mi ni mwimbaji. Naimba kukwaya tu ya kawaida na kikundi cha gospel, New Life Gospel Music.
New Life Gospel Music.
Yeah, ndo kazi ninayo tu hiyo.
Unaweza mjishughulisha nayo, au sio?
Yeah. Mm.
Yeah, okay. Labda kwenye hiyo kazi yako labda mshawahi kutoa kazi baadhi
Yeah, nishawahi, ni nyingi tu.
nyingi tu zipo YouTube.
Yeah. Zipo.
Labda
Ukitafuta tu New Life Gospel Music utanipata pale.
New Life Gospel.
Yeah.
Ulijiunga na New Life Gospel ilikuwa ni mwaka gani?
Ah, ni kitambo sana, yani siwezi nikakumbuka.
Unakumbuka?
Yeah.
Yeah. Unakumbuka mapokezi ya New Life kwa upande wako alikuwaje?
Yalikuwa fresh tu.
Yeah.
Yeah.
Sio.
Ah.
Na nani aliyekuapproach mpaka uingie kwenye au kundi ya New Life?
Ni Mr. J, sasa hivi anajiita J, Kaka J, Kaka G, sijui Kaka G.
Kaka J.
Huyo hapo ndo alinisaidia nikaingia hadi kwenye hiyo kundi.
Sio.
Aya, hadi kwa sasa hivi niko na jina langu.
Yeah. Na unaimba tu kawaida au ni mwana dance tu?
Oh. Mimi naimba.
Unaimba pia.
Mm.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Labda uliona katika uimbaji kuna changamoto gani?
Ah. Zipo tu nyingi. Yaani kwanza kuna changamoto ambayo nilikuwa nimepata kwenye siku hizi.
Yeah.
Yeah. Maana nilikuwa kwenye kikundi fulani hivi ambayo tunahusiana na mambo ya shule shule.
Yeah.
Alafu tukaenda huko, tukaenda zetu kushika picha. Alafu pale tukakutana na wakina Nyago. Wakafaa challenge. Sasa mimi nilikuwa sijui kama ile ni challenge.
Yeah.
Nikafikia na mimi nikacheza kweli, nilikuwa nakata kweli mauno.
Ulikuwa na kata?
Nikacheza kweli.
Yeah.
Nikacheza nikajisahau kama mimi ni nani. Yeah. Ikafikia hiyo video ikapostiwa.
Okay.
Ikaniletea shida, yani ikaniletea shida kanisani, kwenye kundi yangu, hata kwa wazazi wangu pia.
Kwa hiyo challenge ilileta shida sana.
Ilileta shida sana kabisa.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwaje mpaka ikafikia tu mkaanza kufanya challenge, ikafikia tu, yani ilikuwaje? Walikuwa nani aliyekuwa approach mfanye challenge mpaka ikafikia tu ikapostiwa?
Ah, yani si tulikuwa pale. Sasa kwenye hiyo kundi tuna wakubwa zetu. Nyago akawaomba wale wafae challenge, yani kwa jinsi tulikuwa navaa tulikuwa natokelezea kabisa. Sasa akatokea kutupenda. Akasema hivi, nataka challenge, kuna wimbo wangu mpya ambao nataka ni nani nifanyie challenge. Wale wakubwa zangu wakaitika. Mimi sasa nilikuwa sipo pale, nilikuwa naongea na simu.
Yeah.
Nikakuta wenzangu wanacheza na mimi nikaingia tu nikacheza nikacheza, maana sio
Kaburudika. Lakini ulisikia utamu wa ngoma.
ilikuwa kweli ngoma.
Ilikuwa ni ngoma kubwa sana.
Yeah.
Ukaona wewe ujiunge na.
Mimi nikaingia, kumbe nilikuwa sijui kama ni challenge.
Yeah.
Yeah.
Ulijua tu ni kazi kama nyingine tu, mtu anahitaji kuburudisha mwili.
Nilikuwa ni ndio, nilikuwa sijui ni challenge. Nikajikuta tu na mimi nikaingia tu pamoja na marafiki zangu.
Yeah. Yeah.
Kumbe ilikuwa ni challenge.
Yeah. Lakini niliona maono yako yalikuwa so haba.
Ikaniletea hamna. Nilijitahidi tu kidogo maana mimi sizoe mambo yale.
Yeah.
Mm.
Maono lakini yalikuwa so haba. Unajitahidi sana. Au unaweza, sio tu unajitahidi, unaweza sana.
Asante.
Labda ujifunze wapi yale mambo?
Hamna, sijajifunza. Ni kipaji tu.
Labda utarajie siku moja kuzama kabisa katika kazi ile.
Hamna, siwezi.
Labda tungependa kwanza tuelewe ili kuletea shida kivipi, wakati ni challenge kama zingine ambazo watoto wa kike wanafanya au watu wengine wanazifanya tu, labda kwako ilileta changamoto kivipi kwa upande wa familia, kwa upande wa kanisa na pia kwenye kundi yako?
Ya, mi niseme kwamba imeniletea shida kwa lipi? Maana mi ni mtoto wa mchungaji, afu naimba.
Mtoto mzima. Yeah.
Ya, naimba kwaya kwenye ile kanisa ya Pefa pale.
Okay.
Asa walifanya tu kuona hivyo. Kwanza mimi mwenyewe tu kiona ile video inaonekana kama msanii fulani hivi au queen video wa Nyago, unasikia?
Yeah, unaonekana kama msanii.
Sasa mi siko huko. Ya, mi ni mwimbaji wa New Life Gospel Music, naimba kabisa. Sasa iliniletea shida sana. Walifaa tu kuona hivyo wakafikiria na mimi nimeshakuwa kwenye video. Wakajaribu kunifuata wakaniambia, nikawaelezea hapana, haikuwa hivyo. Mimi nilikuwa nafikiria so challenge, kumbe ilikuwa challenge ya Nyago. Mimi sasa sikujua, na ndio maana nilifikia vile. Sasa hadi kwa sasa hivi changamoto ambayo nimepata, siimbi hata kule kanisani, siimbi hata huko kwenye grupu.
Umetengwa yani.
Yaani bado hawajatoa maamuzi. Yeah, bado wanakifuatilia, labda naweza nikarudia kule au nitakuwa tu fresh kama kawaida yangu.
Sio.
Ndio hivyo eh.
Yeah, labda kwa upande wa wazazi pia ilikuwaje?
Wazazi niliona jinsi nishakosea, nikaamua niwafuate wenyewe. Nikawaambia mimi nilifanya kosa hili, nikawaambia tu, nikawaelezea, nikawaweka wazi, sikuwaficha.
Kwamba msamaha.
Nikaomba msamaha kwa wazazi wangu, japokuwa wazee hawakosagi kufoka, alinifokea tu sana kabisa. Maana ile ni video ni kama namwaibisha baba yangu, na naibisha kanisa, na naibisha na grupu yangu.
Yeah. Yeah.
Yeah. Ndio hiyo hivyo.
Lakini inaonekana zile kazi zinakufaa sana zile.
Hamna, zile hazinifai, maana pale nimechanganyikiwa tu.
Kwa maana umechanganyikiwa.
Yeah.
Kwa maana nilivyoona ile maono nikasema mtoto anaweza huyu.
Hamna, siwezi ile kazi, mimi nafanana na huko kanisani kule.
Kanisa kanisa. Lakini tukiangalia muonekano wako na kanisa tofauti kabisa.
Hamna, ni mavazi tu haya.
Mavazi tu.
Yeah, usiniangalie kwa muonekano.
Ila roho ni safi kabisa.
Yeah.
Au sio? Okay.
Okay.
Kwanza tungependa tujue kwanza vipi JR ana mahusiano au anatoka kimahusiano?
Yeah, mimi natoka.
Anatoka kimahusiano.
Eh.
Na nani?
Ila mtu huyo nimemficha tu, namtia inbox. Maana kuna waizi wengi te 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 te.
Na nani? Unamficha.
Namficha.
Kwa nini?
Si unajua wanawake wa siku hizi wakikuona na mwanaume wako wanakuingilia tu kati.
Kuingia kati.
Yeah.
Ni vigongo sana.
Yaani iko inbox hiyo.
Kimbo sana.
Yeah.
Lakini unamficha mficha ni bangi.
Yes, sio bangi.
Okay.
Ila tu ni wangu peke yangu.
Ni wako peke yako. Sio watu.
Yeah. So, yeah.
Yes.
Okay.
Labda mlikutana mazingira gani?
Hadi nikwambie.
Yeah. Kidokezi.
Hapana. Ni siri yangu tu mimi naye.
Okay, nataka tu nijue tu hapo mlikutana mazingira gani, ilikuwaje mpaka ikatokea mpaka sasa hivi mpo kwenye mahusiano. Kwanza mna muda gani sasa hivi?
Tushakuwa na miaka 2.
Miaka 2.
Yeah.
Mnavumiliana sana.
Yaani sana tu.
Au sio? Yeah. Tuambie sasa mlikutanaje na mshikaji mpaka ikatokea hatua mpaka sasa mpo kwenye mahusiano?
Yeah. Tulikutana tu kwenye mazingira yani ya kawaida tu.
Kanisani, barabarani, shuleni.
Kanisani huko.
Kumbe ni na watoto wachungaji waaga napenda sana kudeti na watu wa kanisani kanisani sana.
Yeah, maana ndo tunastahili hivyo. Yeah.
Alafu mnyamwezi kama mimi hapa na mimi pia naingia kanisani.
Yaani hapo kwangu mimi hawezi pata soko.
Jamani, kwa mimi nikoje? Mbona mimi mtoto wa kanisa sana tu.
Uko fresh tu lakini kwangu hamna.
Jamani.
Yeah.
Tuokoke jamani, tuanze kupata watoto wa wachungaji. Au vipi? Yeah. Labda hiyo clip pia ikuletea shida kwa mpenzi wako.
Ilileta shida sana. Ila nilimuelewesha tu kwa sababu yeye ni mwelewa, akanielewa.
Alikuelewa kwa sababu ni muelewa, kwa sababu anakupenda sana.
Na ananipenda pia, yani tunapendana kwa kifupi.
Unapendana sana. Ndio maana amekuelewa.
Yeah. Yeah.
Ila sio kuwa ni muelewa.
Vinachangia vyote.
Au sio? Kwa mchumba wake anakatakata mauno.
Kwa hiyo
Au vipi?
Yeah.
Ulinogewa sana.
Yani nilipitiwa ni shetani tu.
Shetani? Hapana, ilikuwa ni vibe.
Kwa sasa hivi nimekiri, yani sirudii tena.
Hairudi tena.
Yeah.
Au sio? Lakini tunajua wewe au tunaelewa ulituambia kuwa wewe ni mwana gospel pia tena mtoto wa pastor. Au vipi?
Yeah.
Lakini tofauti nayo kuna maisha ya kawaida pia. Tungependa kuelewa labda tutarajie siku moja kipaji chako kikihamisha kwenye Bongo Flava au vipi?
Yani hiyo si wazi kabisa. Yani mimi tu natarajia nibaki tu huko huko kwenye gospel tu.
Kwenye gospel.
Yeah.
Lakini kwa wasanii wa Bongo Flava ambao waga wanatamani wakija kwenye kwaya wa Bongo Flava kwa wanawake kwa wanaume, wakiingia kwenye kwaya watameki sana, kama kina nani ambao wago unawaona wewe?
KYZZOBOY.
KYZZOBOY anapendeza sana kwaya.
Yeah. Yeah, namkubali sana.
KYZZOBOY namkubali sana, anameki kule kule Bongo Flava au unaweza ukamshauri aingie kwenye kwaya?
Naweza labda naye kwanza akutaniwe kwa anapapenda.
Yeah.
Naweza enda nikamshauria mtu afu anajikuta yeye hapapendi pale.
Okay.
Yeah.
Lakini KYZZOBOY ukimwangalia anameki sana kuimba gospel.
Yeah, popote tu yupo.
Anaishi. Yeah. Labda ni kitu gani ambacho ulikipendea KYZZOBOY mpaka umtaje KYZZOBOY?
Yaani tu namfurahia tu kwa muonekano wake, kwa jinsi anaimba.
Kijana fulani midevu sana, macho, sauti ya Jaiva ile pale.
Yeah, namkubali sana tu.
Au sio?
Yeah.
Kwa KYZZOBOY ndio waga anakuvutia sana.
Sana tu.
Au sio? Na ikitokea mwanaume kutoka naye unaweza kumchagua KYZZOBOY.
Huko kwa kutoka basi hamna.
Ikitokea, inatokea kama kwa mfano, ikitokea uchague wanaume kwa ambao wanaimba kwa Bongo Flava ambao wanaweza kutoka naye, wanaweza kutoka na KYZZOBOY.
Labda.
Labda kwa sababu anakuvutia kila kitu.
Kila kitu kabisa.
Nimekuwa nyanga nyanga.
Yeah, labda mimi nimvute huku kwenye gospel, sio yeye anivute kule kwenye iko.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Asante.
Yeah. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G na hapa Alexander TV once again. Branch kama niko na International Boy aka Kubwa la Madui, niko na Director Pichen. Okay? Labda uambie mashabiki neno la mwisho kwanza kuhusiana na clip ile pale ambayo ilivuja na kutrend pia ikakuletea shida kanisani na kwa wazazi pia kwa mchumba wako, na neno la mwisho kwa KYZZOBOY.
Yeah, mimi ningeomba tu kwa mashabiki wangu ambao walikuwa wananitazamia kwenye nyimbo za gospel, ningeomba tu msamaha pamoja na mama yangu na baba yangu na kanisani kwetu pia na kundi yangu ya New Life for Gospel Music.
Yeah.
Yani ningeomba tu msamaha maana nimegundua makosa yangu.
Okay.
Yeah, mimi nimekosea tu.
Yeah.
Hilo tu, msamaha unazidi yote.
Yeah. Neno la mwisho kwa KYZZOBOY Obiyo.
Namuombea Mungu anifate huku nilipo.
Au sio?
Yeah.
Kwa KYZZOBOY namwambia Mungu akufuate huko alipo. Huko ulipo.
Yeah. Yeah.
Kwa KYZZOBOY ndo nyota yako sasa hivi, yani ndo tunasemaje vile ndo unatamani siku moja aweze kuja huku
Yeah, ajiunge tu kwenye kundi la gospel tu.
la gospel, ndo mambo mengine atafuata kama harusi ndo.
Yeah. Hamna. Hapana.
Au sio? Nakubali sana. Yeah.
Asante.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka FOG. Kwenye exclusive interview nilikuwa na JR, au sio bwana, Piskai fulani kama unavyoona pia imepoa kama namuelewa, vicheko kwa sana, tabasamu na mwanya au sio? Nakubali sana. Dance kama niko na International Boy aka Kubwa la Maduni, kuna director Pichens. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.